Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora. Baada ya katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki, watu wamehamia kwenye magazeti. Lakini ipo minong'ono mtaani kwamba magazeti ni hatari kuliko mifuko ya plastiki, hasa kwenye masuala ya afya. Tuko na Dr. Festo Mnyinyiri ambaye atatueleza, je, ni kweli kitaalamu kuna madhara ya kutumia magazeti kwenye chakula?
Magazeti ni vitu ambavyo vinatoka kiwandani, na kama ambavyo tunakuwa tunafahamu vitu ambavyo vinatengenezwa viwandani vinakuwa vikihusianishwa na kemikali mbalimbali ambavyo vinafanya vitu viwe katika ubora unaotakiwa. Sasa kwa mujibu, kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kutafiti kwamba kuna madhara yoyote yale ambayo yanaweza kawa yanatokana na watu kutumia magazeti kama kufungia vyakula na kadhalika. Naona, lakini utafiti wa hivi karibuni ni ule ambao umefanywa na shirika ambalo linasimamia ubora wa vyakula na usalama wa vyakula India, ambao wanaita ni Food Safety and Standard Authority of India ya Julai mwaka 2017, ambayo imeonyesha kwamba kuna madhara ambayo yanaweza kutokana na watu wanaofunga vyakula kwenye magazeti. Tafiti hiyo imehusisha watu wa pande mbili. Watu kwanza wanaofanya kazi katika viwanda vya magazeti na watumiaji wanaotumia magazeti kama vifungashio vya vyakula mbalimbali, ambapo imekuja kugundulika kwamba kulikuwa kuna tatizo la watu kupata kansa ya mapafu, lung cancer. Baada ya kufanya utafiti sasa kugundua kwamba nini kinasababisha, ikaonekana kwamba kuna kemikali ambayo inaitwa naphthalamine na nyingine ambayo inaitwa aromatic hydrocarbons ambazo zinatumika katika wino ule wa kuprintia magazeti. Kwa hiyo unapokuwa unafungia chakula, zile kemikali zinabaki katika chakula, ukizitumia baadaye zinakuja kuleta madhara ya kansa ya mapafu. Kwa hiyo utafiti huo ulionyesha wafanyakazi wengi wa viwanda vile vya magazeti kule India walikuwa wanapata madhara hayo ambayo ilikuwa yanatokana na kemikali hizo, ila pia watumiaji ambao walikuwa wanatumia magazeti kama vifungashio vya chakula.
Mwingine anaweza akauliza, mtu umenunua chakula ambacho hujapika bado, nyama kwa mfano, utakwenda utaisafisha, utaipika, kwa nini tuendelee kuwa na wasiwasi na magazeti?
Sawa. Unajua, tunapozungumzia kitu ambacho ni kemikali, ni kitu ambacho hakikai juu, ambacho tu unaweza kupangusa kikaondoka. Kemikali inapoingia katika nyama inaingia ndani, na pengine unaweza usione kwa macho yako. Unajua watu wamezoea kuona vitu ambavyo ni visible. Kemikali ni kitu ambacho ni invisible. Ile ni kitu ambayo iko katika, inaweza kuwa katika powder form, katika unga unga, ikiingia kwenye nyama inaingia mpaka ndani. Kwa hiyo hata kama utaosha haitasaidia. Ukipika sasa, hapo ndio unaweza ukasababisha hata kitu kingine, ukasababisha vitu kitaalamu tunaita biochemical reactions, kwa sababu umepika sasa imeongeza joto, ukafomu kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea madhara kama hayo.
Daktari, ni kusema kwamba ni vibaya mtu kutumia aina yoyote ya karatasi ama ni magazeti yenye wino?
Hapa tunachozungumzia Ni wino unaotumika kuprinti magazeti ndio ambao una kemikali ambazo zina madhara kwa afya ya binadamu. Sio kwamba ni karatasi ya aina yoyote, hapana. Hatujaangalia tafiti za karatasi zingine kwamba sasa mtu akaamua kuchukua limu nyeupe tu akafungia chakula kama itakuwa na madhara. Haijafanywa utafiti huo kugundua kwamba ina madhara gani, lakini kwa magazeti chenye madhara ni kemikali zinazotumika katika kuprinti yale magazeti ndio ambayo yanaleta madhara kama mtu akiyatumia katika chakula.
Ni rahisi kiasi gani kugundua kwamba mtu huyu amepata shida kutokana na matumizi ya vifungashio ambavyo vimefungwa kwenye magazeti yenye wino huo wenye kemikali?
Ni changamoto. Ni changamoto. Unajua kwetu sisi madaktari tuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kugundua, kazi ya pili ni kutibu. Sasa katika swala la kugundua inategemeana na ni kitu gani. Kwa mfano kama haya tunazungumzia madhara yanayotokana na wino wa magazeti kama kansa, ugunduzi wake unahitaji vifaa vya kitaalamu sana, na madhara yake bahati mbaya sio yale ambayo mtu akifunga leo madhara anayapata kesho. Mtu anaweza akatumia gazeti leo lakini madhara akaja kuyapata baada ya miaka 10 pengine. Unaona? Kwa hiyo inahitaji kufanya uchunguzi kwa kutumia vifaa maalum ambavyo vinaweza vikathibitisha kwamba shida ni kitu fulani. Kwa hiyo inahitaji uchunguzi wa kitaalamu zaidi, vifaa zaidi. Kwa mfano hata ukiangalia hospitali ambazo zina uwezo huo, ambazo ziko capable kuchunguza magonjwa kama kansa, hata kwa Tanzania ni chache sana, ambazo haziko katika maeneo yetu haya, kwa mfano mikoani na kadhalika.
Kwa hiyo nadhani pengine kukosekana kwa majibu ya moja kwa moja ya kwamba kansa hii imesababishwa na hiki ndio inawapa wananchi nafasi na uhuru wa kutumia magazeti yaliyochapishwa kwa wino wenye sumu bila kuwa na utambuzi wa jambo hili.
Hilo linaweza likawa swala la kwanza, lakini swala la pili, unajua wananchi wanaogopa sana vile vitu ambavyo vina matokeo ya papo kwa papo. Yaani ameumwa na mbu leo, kesho apate malaria, anaogopa, tunasema malaria haikubariki. Lakini kile kitu ambacho unaweza ukapata leo, madhara yake katokea baada ya miaka 5, watu hawana hofu navyo sana. Lakini ndio vitu ambavyo vina madhara ambayo ni makubwa sana. Kwa sababu kwa mfano matokeo ya kansa, ukifunga chakula kwenye gazeti ukala, matokeo kawa kansa. Na maana ikiwa katika stage fulani, kwa mfano kama stage namba 4 ya kansa, hakuna matibabu tena.
Ni maelezo ya kitaalamu kutoka kwa Dr. Festo Mnyinyiri akitueleza madhara ya kutumia magazeti. Tatizo kubwa si gazeti, ila wino uliopo ndani ya gazeti.
Ya, kwa jina naitwa Kasmir Peter Masawe. Nipo hapa Frontex Associates. Ni kampuni ya uchapishaji ambayo tunashughulika na uchapishaji wa vitabu na vitu mbalimbali kutokana na oda ya mtu alivyoleta oda yake.
Tunataka kufahamu ili mtu alipate gazeti liwe gazeti linapitia hatua gani? Tunaelezwa kwamba kuna chemicals nne mbalimbali zinachanganywa. Tuelezee.
Kwa mfano mtu ukimeleta kazi yako kama gazeti, tunaiandaa ile kazi kwenye kompyuta. Baada ya maandalizi tunatoa kitu ambacho kinaitwa ni film. Film ni karatasi ambayo ni nyepesi, ambayo inachukua image ambazo kwa kazi uliyoileta tunaipeleka kwenye utaratibu wa kuiandalia plate. Na ili uandae plate lazima hiyo film ipange vizuri kwenye plate, na baada ya kuiandaa unaichoma kwa kutumia mashine maalum ambayo itahamisha yale maneno kutoka kwenye film kupeleka kwenye plate. Baada ya kupeleka maneno hayo kwenye plate, ile plate ina makemiko fulani ambayo imetengenezwa moja kwa moja kama unato fulani kwa ajili ya kuchukua ule unato wenye sensa ya kubeba zile image au yale maneno ambayo yametoka kwenye film. Yakishaingia kwenye film, kwenye plate, unakuja unachanganya dawa ambayo ni positive, dawa ambayo ni ya kusafisha plate, wanaita ni developer. Developer kazi yake ni kusafisha au kukuza maneno ambayo yametoka kwenye film kupeleka kwenye plate. Sasa ile developer kazi yake ni kuhakikisha kabisa kwamba je, ile kazi uliyoiandaa kwenye plate yamekaa vizuri.
Ile developer ndio itakuhakikishia kabisa kwamba hapa kazi yako uliyoiandaa iko vizuri, na ukiangalia jinsi ulivyopanga kwenye plate kama iko vizuri, basi unaanza kusafisha na maji ile developer kwa kutumia developer ambaye ni maji, ni dawa ya maji. Unasafisha plate yako vizuri, ukishaihakiki unaweka kitu ambacho kinaitwa ni gum plate. Ile gum kazi yake ni gundi ambayo inafanya zile image kwenye plate isije kafa. Usipoweka hiyo gundi, ina maana kwamba zile image zako au yale maandishi yako yatakufa. Kwa hiyo ile gundi inafanya yale maandishi yakomae, yaweze kuresist, yani kuimarika kwenye plate. Baada ya hapo kiasi itachukua muda kama nusu saa hivi. Baada ya muda huo unaweza ukachukua plate ukaifunga kwenye mashine na ukaanza kuchapa. Lakini hatua ya kwenda kuchapa kwenye mashine, huwezi kuchapa na ile gamu ikiwa pale. Lazima usafishe. Usafishe kwa maji. Unatumia kitu ambacho kinaitwa plate cleaner. Ile plate cleaner ndio inayosafisha ile gamu ili uweze kuanza kuchapa kazi yako. Sasa baada ya kusafisha kwa plate cleaner ndio unaanza kuchapa kazi hiyo. Lakini katika hatua ya uchapaji pia kuna utatumia wino. Katika wino kuna madawa mengine ambayo tunatumia fountain solution, dawa ya maji ambayo unachanganya na maji ambayo yanafanya wino ule uweze kuwa tofauti na kutokana na unavyochapa, kwa sababu wino unavyozunguka kwenye silinda ya mashine inakamata wino mwingi sana kwenye plate. Sasa ili ile plate isichafuke, kuna dawa inaitwa fountain solution. Ile dawa ndio inaifanya kwamba ina separate ule uchafu wa wino na kwenye cylinder, ili image zako au yale maandishi yakae vizuri kwenye karatasi ambayo unataka kuchapa. Kwa hiyo kwa utaratibu huo ndio kadri tunavyokwenda na uzalishaji wa swala la gazeti au ni kitabu au kazi yote ile inayohusu mambo ya uchapishaji.
Umetaja taja kemikali hapa kadhaa.
Ndio.
Kwa ujumla wake ziko ngapi?
Kwa ujumla wake kuna chemical kama 4.
Hizi chemicals zina hatari kiasi gani?
Okay. Ni vizuri kabisa. Swala la chemical kuwa na hatari zipo. Athari za chemical ukiangalia kabisa kwamba hatua ya kwanza ile plate ilikuja na unato ambao unaondolewa na chemical ambayo ni kama nilivyosema mwanzoni ni developer. Kwa maisha yaliyoandaliwa ya karatasi na binadamu yanakuwa ni vitu viwili tofauti. Utakuta kwamba ile dawa ilitengenezwa au ile dawa iliyowekwa kwenye ile plate ni kwa ajili ya utengenezaji wa uchapishaji tu. Sio mazingira safi, sio nzuri kwa binadamu. Kwa maana kwamba kama binadamu atatokea kwamba akatumia vile vitu ambavyo vimetengenezwa kwa kutumia magazeti au makaratasi ambayo yamepita kwenye njia hiyo ambayo nimeelezea, anaweza akapata madhara ambayo hatujui ni namna gani, lakini ni madhara ambayo sio mazuri kwa binadamu.
Unaweza kwamba ukatuthibitishia kwamba mtu akitumia kwa bahati mbaya moja ya kemikali ambazo mnatengenezea magazeti anaweza kufa?
Kwa sijui kwamba anaweza atakufa kwa namna gani, lakini naamini kabisa kwamba kila kitu kwenye zile dawa zinakuonyesha kabisa kwamba ni athari kwa binadamu. Kwa hiyo katika utumiaji wake hakikisha unaweka mbali na watoto. Kitu kishaambiwa weka mbali na watoto, na maana mtoto hajui kitu. Lakini wewe mtu mzima unajua namna ya kusoma, au kama hujui kuna vitu ambavyo vinakuashiria pale kama alama za X au wekundu, ujue kabisa kwamba hiki ni hatari. Kwa hiyo kwa viashiria hivyo vinatosha kuashiria kabisa kwamba ni kitu ambacho sio rafiki kwa binadamu.
Ninyi kujikinga wafanyakazi kuendesha mitambo hii na kemikali hizi zenye sumu, mnafanya nini
Kwa upande wetu hapa sasa hivi ni kwamba kwa sheria ya kwanza lazima maeneo unayotengenezea hizi dawa au maeneo ambayo unatengenezea hizi plate, yule anayesafisha plate lazima awe na gloves za kuvaa, awe na mask kwa ajili ya ile harufu ya zile dawa, na pia wakati anapoendesha avae mask kwa ajili ya dawa nyingine ambazo ni kama powder, wanaita dry powder paper, kwa ajili ya kufanya ile powder isiingie katika mwili wake au ile harufu asivute kwa ajili ya madhara ya mwili wake. Na mara nyingi tunajitahidi kabisa kwamba kuhakikisha kwamba wanafanya vitu hivyo, na ndivyo tunavyoweza kufanya mazingira yakawa rafiki kwa mtu anayeendesha.
kuongeza uimara, kwamba wakati mwingine unaweza kuwa umejikinga vyote hivi, mtu anafanya nini baada ya kutoka kazini?
Inashauriwa kabisa kabisa kwamba binadamu au mtu anayefanya mazingira haya apate vitu ambavyo vinarutubisha au kuondoa ile sumu ambayo ni maziwa, maziwa fresh, atakiwa at least glass moja anywe maziwa, na pia ikibidi anywe glasi mbili kutegemana na kazi aliyoifanya kama ni kubwa kiasi gani.
Hii sumu ambayo tayari ninyi mnajitahidi kuizuia huku inaenda kwenye karatasi, baadaye inakuwa gazeti.
Ndio.
Inakuwa hatari kiasi gani kwa mtumiaji wa gazeti akilichanganya na chakula?
Kwa kweli, kwa mtu ambaye anapenda kutumia sana karatasi, vifaa hivi ambavyo ni makaratasi, ningeshauri, ningependa visitumike, kwa sababu sisi tunaofanya huku tunaona yale makemiko yalivyo na athari zake ni mbaya. Kwanza tuishukuru serikali kupiga marufuku masuala ya kwa mfano mifuko ya plastiki ambayo haikuwa rafiki. Sasa kwa vile wameondoa yale, itapendeza kama somo hili la kutumia magazeti sasa nalo likaelekezwa kwa watu ili wasitumie vitu hivi kwa vile ni vitu hatarishi. Kwa mfano watu wanaokwenda kununua nyama sokoni kama zamani watu walivyokuwa wanatumia hapo mwanzoni kabla makaratasi mifuko ya nylon haijaja, watu walikuwa wanakwenda na magazeti, lakini nafikiri walikuwa hawajaelewa athari zake. Lakini kwa vile watu wameanza kuelimika, nashauri kwamba au ingependeza watu wakatumia mifuko mbadala zaidi kuliko kutumia gazeti, kwa sababu nyama ni kitu ambacho kitakuwa kina maji maji. Utakapofungia nyama kwenye gazeti na kemiko zote hizi zimepita, au gazeti hili au karatasi ile imepita kwenye mlolongo wa madawa yote hayo manne, sidhani kwamba hiyo nyama itakuwa salama kabisa mpaka iweze kuwa rafiki kwa binadamu katika lishe na afya yake. Sambamba na hilo, hata kwenye watu wanaofunga vitumbua, mihogo inayofungwa kwenye makaratasi, magazeti, hasa hasa ambayo yameshachapwa, kwa kweli si vizuri kutumia.